Simba katika dirisha hili wameongeza Ladack Chasambi pamoja na Saleh Karabaka, hawa ni vijana. Je, unaona kwa quality ya Simba wachezaji hawa ni moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi, kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kuiprogress team kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Of course unapozungumzia timu na wachezaji zaidi ya 30, 28, 29. Kwa mchezaji ni lazima aende akamshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi ili kocha aweze kumshawishi aweze kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Ladack ni mchezaji ambaye kila Mtanzania anafahamu kiwango chake. Sio kwanza anaanza kuchezea Simba, alishacheza Mtibwa Sugar, alikuwa kwanza under 20, amecheza mpira vizuri, alitoka kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo ni mwendelezo tu ambao unahitajika yeye wachezaji wajitume. Bakari nani yule Karabaka ni mchezaji mzuri, tumemuona Mapinduzi amefanya vitu ambavyo vinahitajika kuchezwa na kiungo. Yani kinachohitajika tuombee Mungu wachezaji wawe na afya nzuri. Mimi naamini kabisa pale tumepata wachezaji sahihi.
Kwa sababu kumekuwa na kasumba kwamba wachezaji wazao kuja kwenye timu kubwa huwa wanashindwa kudeliver kile ambacho watu walikiamini kutoka kwao.
Sio kweli, kwa sababu ukizungumzia hivyo unakuwa unakosea. Mtu kama Mohamed Hussein ni mzawa. Unakuja kumchukua mtu kama Mzamiru Yassin, namba yake ina mapro kutoka nje, lakini yeye anakaza na kuweza kupata namba. Mawinga wengi ni wazawa, wengine ni wa nje. Sijui fahamu. Kwa hiyo ina maana mchezaji anatakiwa ujitume kwamba hii mimi ni kazi yangu. Unaenda kumshawishi kocha. Haiwezekani mchezaji kama unajituma kwa 100% unaipa timu matokeo, leo hii ukakaa benchi. Hata sisi mashabiki tutapiga kelele.
Kwa maana ya kwamba alikuja Yusuf Mhilu akiwa moto Kagera Sugar, walikuja wakina Abdalla Seseme hapa, walikuja kwa upande wa Yanga wakina Crispin Ngushi, wakina Nkane hapa tunawaona na kadhalika, lakini wanakuja wanaonekana kama wanajisahau. Unafikiri nini shida kwa wazao?
Ni hiyo kuridhika, kwa sababu huwezi kuniambia eti kama leo hii ukamweka nje Baka kwa upande wa Yanga, ukamweka nje Dickson Job, ukamweka nje mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Angalia kuna jitu liko nyuma pale, Fred anakaa nje kwa sababu ya uwezo wake, kocha haliziki na kiwango chake. Kwa hiyo huwezi leo kuja eti ukasema kwamba moja kwa moja mimi nipangwe bila kwenda kumshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pambana. Kocha ni mtu ambaye amesomea ile kazi yake. Mshawishi, mimi na uhakika moja kwa moja mchezaji anaingia kwenye kikosi bila shida.
Na tukirudi kwako wewe, wewe si shabiki wa Simba mnyama kabisa.
Bila shida.
Nini ambacho kilikuvutia mpaka kuja kutazama mchezo wa leo wa watani zako?
Hii ni kawaida yangu. Yaani hakuna siku yoyote, labda kama wewe hujawahi kuja hapo uwanjani, sijawahi kukosa mechi ya Yanga, sijawahi kukosa mechi ya Simba, mechi hata za wanawake mimi huwa nahudhuria. Hiyo ni kawaida yangu, huwa nafanya hivyo kwa sababu ndo starehe yangu, ndo kitu ambacho nakipenda. Mechi zozote, hakuna mtu ambaye ananishikia kadi yangu, huwa nalipa mwenyewe na skani naingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifeel kutoka moyoni. Napenda sana mpira. Na siku zote watu wengi wanaongea, huyu bwana kwenye mechi za Yanga anakuja, sijui na nini na nini. Huku na washikaji zangu, Simba na washikaji zangu. Kwa hiyo mpira wetu unaweza ukawa mshabiki wa kishamba, ukiongea kwamba huyu ni mamluki. Hapana, mimi sio mamluki. Napenda mpira. Hii ndo starehe yangu, mechi zozote mimi huwa nakuja. Mwisho wa siku mimi naongea kile ninachokiona kwenye pichi. Yanga ni kama maji. Yanga usipoyanywa basi utayaoga. Yanga inakupa furaha. Yanga inaweka mpira chini na inacheza mpira ambao wewe wa kisasa. Wewe angalia Djigui Diarra akiwa iko golini, akiwa na mabeki wake watatu pale, mfumo wa Gamondi anacheza, ndo mfumo wa kisasa. Angalia AFCON, magolikipa waelewa, magolikipa duniani wanacheza muda mwingi kudaka ni ile mipira ya juu iko golini ndo wanadaka, lakini mipira mingi huwa nao wanaenda kuongeza namba ya mabeki. Wanakuwa mabeki kama ni wanne, mfumo wa kocha na yeye anakuwa watano wanacheza. Wanakuwa wanacheza nani umbo la sambusa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kwenda kupiga pasi, kuanzishia mashambulizi. Kwa hiyo huo mpira mimi ni kitu ambacho nakipenda.
Kwa upande wako upo kweli kwa timu yako?
Kivipi sijakuelewa?
Yaani kwamba kwa sera ambao wanacheza Yanga, kwa Simba unaiona?
Of course ni kitu ambacho inatakiwa Simba wafanye, na ndio hicho ambacho sasa hivi baada ya kuja Benchika timu inaonekana, timu inacheza. Timu kocha anafanya rotation, kila mchezaji ambaye anamshawishi kocha kuna kiwanja cha mazoezi anacheza. Kwa ndio kitu tulikuwa tunakihitaji. Sio mchezaji anakushawishi alafu unashindwa kumpanga. Sisi nje tunapiga kelele, mchezaji fulani tunamtaka acheze. Kuna mipango inakuwa inachezeka, mchezaji anamshawishi kocha kwenye mazoezi lakini kwenye mechi acheze. Hayo mambo sio. Tunahitaji mchezaji akikushawishi kama kocha acheze.
Leo watani zako wameshusha striker Joseph Guede.
Ya, siwezi kusema kwamba ni mzuri au sio mzuri kwa sababu hajacheza. Tumetambulishwa, tumemuona tu ni mchezaji ambaye ana umbo kubwa, hatujui mwisho wa siku nitakuja kumhukumu atakapocheza. Kwenye pitch ndo pataongea.
Pichi ndio itaongea.
Yep.
Kwa upande wako umemwacha Baleke na Fili ambao kwa msimu uliopita walifunga goli 10 10, goli 20 zimeondoka.
Yep.
Wamekuja pa Omar Jobe na Fred Michael Koblan. Nini maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kwamba wale wachezaji Moses Phiri aliandika barua ya kuondoka Simba. Baleke alikuwa sio mchezaji wa Simba, yule alikuja kwa mkopo. Unapoletewa mchezaji kwa mkopo, yule sio mali yako, mguu nje mguu ndani, wenye mali wamemchukua, wewe umebaki tena unanawa mikono. Natakiwa tufanye mbadala, ndo tumepata Fred. Je, Fred atatulipa? Ni jambo la kusubiri. Tumepata mtu ambaye anaitwa Oepa Omar. Je, atatulipa? Ni jambo la kusubiri. Mimi na wewe hatujui. Hawa watu walikuwa wanacheza ligi za mbali. Kinachotajika mimi na wewe tupate muda wa kusubiri. Inna Allah ina masabilina wasalamu, wanasema mwenye kusubiri siku zote yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Siku atakapocheza ndo utakuja kunihoji mimi, nitakupa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mpira, nitakueleza skills nini na nini, kama vimo mambo yamo wazungu, nitakwambia. Sasa hivi level ya Simba na Yanga iko juu, bara la Afrika hadi nje ya mipaka ya bara la Afrika wanaviangalia hivi vilabu. Kwa hiyo lazima watu wabadilike. Wachezaji wengi wanatamani kuja Tanzania sasa hivi kulingana na ligi yetu imebadilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nawapongeza viongozi wa pande zote mbili. Sasa hivi unapoona mchezaji anatoka Afrika Magharibi anakuja Tanzania, ni jambo la kujisifu na kujipiga kifua kwamba anakuja kwenye ligi yetu, kuna kitu ambacho sisi tumekuwa kisoka. Of course mimi siwezi sasa hivi kumhukumu mchezaji yoyote kwa sababu mpaka sasa nimemuona amecheza Mapinduzi, Freddy sikumuona, Omar sijamuona. Kwa hiyo ni muda wa kusubiri tuone. Huwezi sasa hivi kumjaji mchezaji ambaye hujamuona. Ila kwa namba sita mimi kwa namba sita ya Bakari bado siwezi kusema kwamba namwamini kwa 100%. Acha tumpe muda. Muda utaongea light. Akifanya vizuri lazima tumwage uhakika, akiwa iko tofauti basi tutarudi hapa kuongea kwamba yule ni mchezaji ambaye tumeliwa.
Baada ya michezo,
Yaani mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi chumbani Frank. Unachezwa hadharani na tutamuona kama ni mchezaji mzuri lazima tumsifie. Mtu ni mbaya ambaye anacheza hovyo lazima tutarudi tutamuongelea kwa ubaya hivyo hivyo.
lakini Young Africans sio amemleta Joseph Guede, hamjamuona uwanjani, lakini maeneo ambayo alikuwa na mapungufu na yeye na Augustine Okrah wanaweza kuwa solution.
Ndio. Ndio. Ya mtu kama Christian Okrah ni mchezaji ambaye tumeshamuona na mazingira Tanzania ni rafiki kwake. Mimi naamini kabisa akicheza kama alivyocheza awali, Yanga watakuwa wamepata solution sehemu ambayo ilikuwa ni wings ambaye anakimbia na kila mtu alikuwa anafahamu kwenye dabi amekuja akawazibu Yanga. Aziz Ki anakuja sawazisha kwenye mechi ya dabi, mechi ile inaisha sare sare, aliwaka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu nje ya uwanja akijirekebisha kama mchezaji. Mimi naamini Yanga wamepata solution katika sehemu yao ya kiungo.